KASACO TV, we make it happen.
Karibu KASACO TV kwa mara nyingine tena. Tumepata fursa ya kutembelea uwanja huu ambao umebarikiwa zaidi, lakini moja kati ya mauwanja ambao wachezaji wanaonekana kuyafanya ya kutosha ni uwanja wa Abe, na mbele ya kamera za KASACO ni mtu maarufu zaidi. Mashabiki sasa hivi wamekuwa na majina mengi sana ya kumuita P, P, mara PP, mara sijui anaitwa nani. Ni moja kati ya makapteni wa timu ambazo zinapiga kabumbu ya kutosha. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini Sele Baba nyuma ya kamera. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Yes, pole sana kwa mazoezi.
Asante sana.
Kwa majina labda kwa mashabiki ambao ni mara ya kwanza kuona kwenye kishikwimbi hichi cha KASACO.
Majina naitwa DEZA Sumaili.
La utani una, ila umeanza kusikika sasa hivi baada ya kufanya ya kutosha, unaitwa PDD.
Sina. Mengi sana.
How do you feel? Unajisikiaje mashabiki wakikuita PDD?
Ya mashabiki wakiniita hivyo sio budi kukataa kwa sababu hauwezi ukataza umati wa watu, lazima waniite tu hivyo, nitakubali tu.
Yes, mara nyingi sana ligi ya KASACO ya kwanza mlitoka kwenye hatua ya 16 bora na hii hapa mpo finali. Siri ya mafanikio ni nini hususan?
Labda kikubwa cha kusema kwamba sina mafanikio ni kujituma. Ya tumejituma sana kimazoezi na kivyovyote vile.
Ya, mara nyingi sana dakika 90 za mchezo wa Abe dhidi ya timu zote ambazo wanacheza nayo kwenye hii ligi hapa ni kwamba inakuwa haina matokeo. Kwanza kwenye hatua ya 16 bora mmekutana na FD, lakini pia mkaja robo finali mkakutana na Ara ya kwanza, nusu finali pia mkakutana na Otrua. Zote hizo kwenye dakika 90 zilikuwa zinaisha sare na mnapita kwenye hatua ambayo ni ya penalty. Tatizo ni nini mpaka mnakosa matokeo kwenye dakika zote 90 za mchezo alafu mnakuwa na matumaini zaidi ya kufuzu kwenye mikwaju ya penalty?
Ya labda cha kusema kwamba mpaka tufikie hivyo ina maana nalaumu washambuliaji wangu.
Okay.
Wanashindwa kuwa na ule utimamu wa kufunga magoli. Ndio maana nafikia hali kama na hiyo.
Na ya changamoto kama na hiyo unahisi labda namba gani ambazo hazifanyii uhakika kabisa wa kufanya kile ambacho ni majukumu yao uwanjani?
Ya, labda naweza nikalaumu kwamba katikati yangu kutengeneza mipira ilikuwa ni vigumu sana. Hata wale wa mbele pia wanashindwa hata kujiombea nafasi ya kupata zile goli.
Yes, master assist, yani mchezaji wa mwisho kwa ajili ya kuchezesha timu ya mbele ndio labda anakuwa hajakaepo ambaye yupo sahihi. Kesho ni hatua ya fainali ya ligi ya KASACO ya pili na Abe tayari mtakuwa mnaserebuka uwanja Baba Juma kwa ajili ya kuhakikisha mnamkabili Alliance. Unawaambiaje mashabiki wa soka ambao wanatusikiliza moja kwa moja kuhusiana na fainali hiyo ya kesho ambayo inapigwa kwenye uwanja jirani tu hapo?
Ya labda cha kuambia kwamba wasikate tamaa kwamba ushindi ni lazima.
Okay.
Tutachukua ushindi kesho.
Ushindi ni lazima. Siri ya mafanikio kwa ajili ya ushindi kuwa lazima kwenye hiyo fainali, wewe kama wewe ambao unajua changamoto ya timu ya kuto kupata matokeo itakuwa ni nini?
Ya mpaka niseme hivyo ina maana kwamba wachezaji wangu wote nawaamini. Nawaamini sana kabisa, hata mashabiki wasiwe na hofu. Ushindi tutaupata.
Okay, siri labda ya kuipitisha timu sasa hivi umekuwa kama ni mchezaji nambari 1 ambaye tiketi ya Abe unalala nayo mfukoni, lakini pia ukiamka wanapata tiketi. Unakuwa ni mchezaji ambaye kwenye mchezo unafanya vizuri dakika zote 90, lakini pia kwenye hatua ya penalty unakuja na kuwapa matokeo, unapiga penalty ya ushindi, lakini pia hukosi kufanya kile ambacho ni majukumu zaidi kwenye mikwaju ya penalty. Siri ya mafanikio baada ya golikipa, kwa upande wangu mimi ya Mbeke, sijamuona golikipa ambaye sasa hivi anaifanya vizuri kwenye mikwaju ya penalty hata ndani ya uwanja zaidi yako. Siri ya mafanikio labda kuwasaidia ambao wanataka kujifunza kutoka kwako.
Ya siri ya mafanikio kikubwa ni kujituma. Ukisema kwamba mpira eti dawa nini, hiyo haikuwaji. Mchezaji kabisa ni kujituma kimazoezi na kivyovyote vile.
Yes, ukisema kujituma nashindwa kuelewa kwa sababu wapo magolikipa wengi ambao tunaona wanachakarika vizuri kwenye majukumu, lakini pia kwenye hatua ya penalty wanakuwa ni miogo, ni chai tu. Siri yako labda ambayo wewe kiwewe inakusaidia ni ipi?
Ya siri ya kushika penalty inatakiwa kwanza msome mchezaji ambaye anapiga. Mawazo yako akiwa vizuri na yeye inatakiwa ushike penalty.
Lakini pia kwenye masuala ya kupiga penalty, si kushika tu, unakuwa ni mzuri zaidi kwenye maswala ya kupiga, kushika na kupiga. Siri yenyewe ya kupiga na ule utimamu uliutoa wapi?
Ya kikubwa kwanza Mpaka goalkeeper afikie kushindwa penalty ina maana ni uzembe, kwa sababu sisi goalkeeper tunajuana sana. Najua hapa nikimtisha hivi, nikifanya hivi, penalty lazima iingie. Ni vigumu sana goalkeeper kushindwa penalty. Ni kawaida kushindwa, lakini ni vigumu.
Ya, toka umeanza kupiga penalty ushawahi kushindwa penalty?
Sijawahi kabisa.
Yes, ikifikia kwa mfano kesho mnafika kwenye dakika 90 zimetamatika, mpo sare. Mashabiki wa Abe watumainie nini? Kama kawaida aidha itakuweje?
Wategemee kama kawaida. Nadhani siwezi nikawaangusha yeye.
Kama kawaida. Lakini pia golikipa Stefano Mwamba naye ni moja kati ya miamba ambayo kwenye penalty wanakuwa wanafanya vizuri. Unamzungumziaje labda hata hapa changamoto yote kuhusiana na mchezo wa kesho?
Ya yule dogo naye yuko vizuri kabisa kwenye kushika penalty. Natakiwa mimi mwenyewe nipange wachezaji wangu, niwaambie jinsi gani ya kupiga penalty. Kwa sababu goalkeeper ndiye anatakiwa apange wachezaji wake. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Na labda masomo, ukisema kuwapanga, ya kuwapanga wachezaji uliyatoa wapi? Maana ni elimu ya kutosha hiyo. Maana mara nyingi sana na kushuhudia mchezaji wa Abe akitaka kupiga penalty, baada ya wewe kutoka golini unaenda unamwambia sijui yani huo utaratibu uliupata wapi kuwaelekeza wachezaji kwa ajili ya kupiga penalty?
Ya kikubwa mara nyingi sana, cha kwanza mimi ni mfuatiliaji sana wa mpira ya Ulaya. Ya na kama nikifikia tu kama na ile, na maana mimi najua soka. Najua soka kabisa mpaka nite mchezaji wangu namwambia kwamba piga hivi, piga hivi, na maana nafuatilia mpira wa Ulaya sana.
Yes, mpenzi labda wa timu gani Ulaya?
Mimi mtu wa Real Madrid.
Ni Hala Madrid. Neno moja labda kwa mashabiki ambao wanatusikiliza, lakini kabla ya neno, timu ya Alliance ni timu ambayo inapiga kabumbu ya kutosha, kwa sababu timu ikifika finali ni hatua ambazo ni nguvu ambazo zinatumika za wachezaji ambao wanakuwa wapo kwenye pitch. Unawazungumziaje ma opponent aidha wapinzani wako wa kesho?
Ya Alliance mpaka ifike finali ina maana wamejituma sana. Hata sisi mpaka tufike finali tumejituma. Kwa hiyo mchezo wa kesho sio kwamba eti tunaenda tunadharau kwamba tunaenda na matokeo mfukoni. Hamna, tunakabiliana kwa sababu wale ni wachezaji wenzetu na sisi ni wachezaji. Natakiwa tukabiliane.
Yes, mchezaji gani labda upande wa Alliance ambaye unaona anaweza akawapa changamoto kuhusiana na uchezaji ambao anakuwa akionyesha kwenye mchezo aidha kwenye ligi nzima hii ya Kasaco ya pili?
Ya, ina maana mchezaji, nikisema mchezaji kule nitakuwa nimedanganya. Nasema timu nzima kwa sababu mpaka kocha wa Alliance amtie yule mchezaji mmoja, mchezaji anamwamini. Kwa hiyo natakiwa mchezaji wangu na mimi awe makini kufuatana na mchezaji ambaye anakabiliana naye.
Yes, neno moja labda kuhusiana na fainali ya kesho. Mashabiki wa Abe wanatutazama moja kwa moja, lakini si mashabiki wa Abe pekee, hata mashabiki wa timu pinzani, hata Baba Juma mwenyewe aliyesema mama leo huwezi kufanya chochote ukiwa nyumbani anatusikiliza. Neno moja labda kwa mashabiki wote wa soka ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Kasaco TV.
Ya, cha kwanza nawapenda sana, nawajali na nitazidi kuwathamini. Wazidi kunipa tu support. Ya, hiyo ni kweli kabisa.
Yes, upande labda wa Abe.
Abe wote nawapenda, nawategemea mazuri sana kesho.
Yes, timu yako labda mashikaji ambao mnaenda kupigana wote vita pamoja kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wa timu ya Manyuki hawa wanaserebuka pamoja kwa ajili ya ushindi.
Ya Alliance tuambia kwamba mchezo sema kama ni fair play, sio vita, tucheze mchezo kiani wa uzuri kwa sababu najua mpira ukisha pale, tukitoka pale tena tunakuta kama marafiki.
Yes, Kasaco TV, Captain Elemila Grosso Sele nyuma ya kamera. Like, share, subscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya update. Huyu alikuwa ni golikipa ambaye sasa hivi ye hajasema hilo, lakini wanamuita PDD baada ya ushindi. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.